Awali tulikuwa tunaenda umbali mrefu kidogo kwa majirani kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya toileti, lakini kwa sasa tumeweza kupata huduma hii karibu na ofisi. Changamoto ilikuwepo kwa sababu hapa wengi wetu ni mama zetu, kwa hiyo walikuwa wanaenda umbali mrefu, yaani mtu kutoka hapa mpaka kwenda kule wakati wa mvua, wakati mwingine inakuwa ni changamoto, na hiyo yote inakwamisha mchakato mzima wa ufundishaji na ujifunzaji, kwa maana mwalimu akiwa hayuko vizuri hawezi kwenda kukimbizana kule, wakati huku kunahitajika darasani, inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tunashukuru pia uongozi wa kamati ya shule, mwalimu mkuu, pia hata kama wapo wadau mbalimbali ambao wameweka mkono hapa, pia tunawashukuru kwa kuweza kutupatia choo hichi ambacho ni cha kisasa kama kinavyoonekana, ambacho tutakitumia na tutakitunza.
Kwa niaba ya stafu ya shule ya msingi Mawenzi, napenda kuchukua nafasi hii kipekee sana kumshukuru afisa elimu kata ndugu Christopher, lakini kuishukuru kamati ya shule kwa kuwezesha tendo hili kubwa la kutupatia sisi walimu mahali pa kujisitiri. Tunashukuru sana mratibu, tunaomba uendelee na moyo huo na sisi tutaonyesha ushirikiano kwako.
Umbali kutoka hapa kwenda jirani ambavyo ni vyoo vya zamani tulikuwa tunapata shida sana, lakini kwa sasa tumekuwa karibu na utendaji wetu utakuwa mzuri sana. Asante.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Heri Christopher, ni afisa elimu kata ya Mawenzi, halmashauri ya manispaa ya Moshi. Nimehamishiwa kwenye kata hii tangu mwaka jana mwezi wa 11 ili kuja kama afisa elimu kutoka kata ya Mji Mpya. Nipende kuipongeza kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhakikisha kwamba elimu bila malipo kwa wanafunzi wetu inapatikana. Katika shule yetu hapa ambayo tuna wanafunzi 837, wote wanapata elimu bila malipo. Lakini sisi kama wadau au kama msimamizi wa wadau wa swala la kielimu, nilivyohamia kwenye shule hii, changamoto kubwa ambayo nilikuta hapa ilikuwa ni choo cha walimu. Hii shule ina miaka kama 61, lakini walimu walikuwa wanatumia choo cha jirani kutoka TRC ya walimu hapa, ndio walimu walikuwa wanajisitiri pale. Kwa hiyo kati ya changamoto ambayo nilikuta kwenye hii shule ambayo ipo mjini, ukiangalia mita chache tu hapo naingia stendi hapa, ilikuwa ni walimu walikuwa hawana vyoo ambavyo vinaendana na hadhi ya walimu. Kwa hiyo mimi kama mdau nilimshirikisha mwalimu mkuu wa shule na kamati ya shule namna ambayo tunaweza tukapata choo. Kwa hiyo kuanzia Januari sasa sisi waratibu huwa tunapewa posho ya kila mwezi na walimu wakuu. Kwa kweli tulibidi tuzuie posho zetu, mimi na mkuu wa shule, tuanze kujenga choo cha walimu. Kama ulivyokiona hapo, tumejenga choo cha kisasa chenye thamani ya shilingi milioni 3,200,000. Choo kizuri, lakini kamati ya shule nayo baada ya kuanza nayo ilitushika mkono. Tulipambana mpaka tumepata choo kizuri cha kisasa. Lakini kuanzia Januari mpaka mwezi wa 5, posho yangu ya uratibu na ya mkuu wa shule tulihakikisha kwamba tunaelekeza kwenye choo cha walimu. Kwa hiyo sisi tunasimamia elimu na sisi ni wadau wa elimu, sisi tumeonyesha njia. Serikali inatoa vitu vingi sana kwenye swala la elimu, linalipa walimu mishahara, linahakikisha tumepata madaftari ya kuandika walimu na kalamu za kusahisha na mambo mengine. Lakini hatuwezi achia serikali kila kitu. Kwa hiyo vitu vingine kama vyoo hivi, mimi kama msimamizi wa elimu, afisa ya elimu kata hapa, niliona ni kilichukua mimi na mkuu wa shule na kamati ya shule tunaweza tukapatia walimu wetu choo cha kisasa. Kama mlivyoona hapo, choo ni cha kisasa, ni kizuri, walimu wamefurahi. Ile changamoto ya walimu kwenda mbali zaidi ya mita 100 kufuata choo sasa hivi imeisha, maana yake taaluma itapanda, na ile adha ya walimu kunyeshewa kipindi cha mvua wanapoenda uani sasa hivi tumekwisha itatua, kama mlivyowasikia walimu wenyewe wanakiri kwamba kwa kweli changamoto kubwa sana ilikuwa ni choo, na choo tumeshakijenga cha kisasa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.